Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY, Zuchu, Mwijaku pamoja na Esma Platnumz. CARRYMASTORY kaweza kuona ile caption ambayo kaweza kuiandika Mwijaku kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Esma, lakini ile caption ilikuwa inamlenga Zuchu, ambako Mwijaku anasema happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi. Kamposti hapa Esma, alafu anasema happy birthday kiboko ya mawifi ving'ang'anizi, kiboko ya mawifi wanaopiga ndere, kiboko ya mawifi wanaozinyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanaolazimisha ndoa. Esma Platnumz, Mungu akupe maisha marefu dada yangu kipenzi. Unajua ninavyokupenda na ninavyokuthamini. Jambo letu lile huu mwaka tulifanye kwa kufungua mall ya vitambaa Afrika Mashariki. Sasa baada ya Mwijaku bwana kuwa ameandika hiyo caption, manake unaweza ukaona kabisa kwamba ni maalum kwenda kwa mwanadada Zuchu. Anasema kiboko ya ving'ang'anizi, king'ang'anizi waga ni Zuchu, kiboko ya wapiga ndere, na watu husema kwamba Zuchu ni mchawi, anamloga Diamond Platnumz. Anasema kiboko ya mawifi wanaonyemelea mali za kaka, kiboko ya mawifi wanao lazimisha ndoa, anayelazimisha ndoa waga ni Zuchu. Sasa CARRYMASTORY amechukua hiyo caption alafu nakuja na kusema kwamba ila Mwijaku, hebu mwacheni Zuu wangu jamani, mshajua mtu wa kupaniki, sasa hivi mnamkwaza tu makusudi. Unaona bwana. So CARRYMASTORY anasema kwamba tayari washajua kuwa Zuchu ni mtu wa kupaniki, kitu kidogo tu tayari kasha paniki. So anasema kwamba mnampanikisha tu makusudi, mnamchamba makusudi, mnataka kumkwaza makusudi. Pia akasema kwamba uzuri familia yenyewe haikuwahi penda mwanamke yeyote wa kijana wao, bali kukata keki na bintie akiwa kavaa vichupi. Huyu naye si ana mabinti wawili, anasema malipo ni hapa hapa duniani. Huyu akaja akasema kwamba mwache naye watoto wake kwamba mwache naye watoto wake wavurugwe, wageuzwe kama chapati, watajua utamu wa kuchezewa. Kwa sababu kwamba atalipwa tu, anapendaga kakake akae na kile kitoto chake kirefu. Anasema kwamba akikaa na wapenzi wanaibua vikwazo, wakiachana wanakuwa marafiki. Yakasema kwamba aisee, Zuchu anapigwa vita sana maskini. Kwa sababu kwamba hivi mna uhakika Mwijaku ni mwanaume? Huyu akaja akasema kwamba mti wenye matunda ndio upigwa mawe, but this is too much. Faida ya ukuda kumpora shogako bwana. Karma haiwezi kumwacha salama, na kila siku humu atatupiwa mafumbo. She is not innocent either, lakini hilo hamsemi. Yakasema pia kwamba Zuchu asisemwe yeye nani, anasema hebu tulia wewe, kwa sababu kwamba Mungu angekujalia ingekuwa wewe. Huyu akasema kwamba shida aseme ya kweli, si kumzushia tu mradi kumchafua Zuchu. Kwamba huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu bwana ampe Diamond anasema tena familia ya mume kama haitaki kama haikutaki umekwisha. Anasema kwamba hutoishi kwa amani kwenye hilo penzi. Akasema kwamba mwenyekiti wa chama akasema Mwijaku sio miongoni mwa wanaume. Akasema pia kwamba hebu mwacheni dada wa watu jamani. Yani kwa nini lakini inakera sana isee. Anasema I'm not proud at all. Anasema kwamba seeing mwanamke mwenzangu kudharauliwa namna hii. Anasema this is nonsense. Yakasema pia kwamba amuoe Esma sasa. Miliki mali za kakake kabisa. Yakasema kwamba huyu sio mwanaume kabisa jamani. Yakasema pia kwamba hii kweli sasa ni too much. Huyu akaja akasema kwamba hili ni Mwijaku bwana, baba zima ila akili za kijinga. Huyu Khadija Kopa anakutafutia timing tu. Anasema kwamba ingekuwa enzi zile sasa hivi Haya bwana, huyu akasema pia kwamba unaacha kuongeza nguvu za kiume, umtie mimba mkeo uongeze mtoto, mtu mzima unazeeka na mtoto mmoja, nguvu za kiume zimeisha. Huyu akaja akasema kwamba umaskini ni mbaya sana, vijana wenzangu pambaneni, muwe na chochote kitu. Huyu akaja akasema pia kwamba janume zima hovyo, utafikiri halina watoto na hiyo familia ya hovyo tu. Mtoto wako wa kiume ana uwezo, kwa nini asioe? Umfurahie Mungu wake kwamba amfurahishe Mungu wake anavozini, wenyewe wanaona raha. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi Esma sana watoto wawili wa kike, tena watoto wa Kiislamu kabisa, ajue anaoyafanya yatamrejelea mwenyewe. Sakafyuka anasema kwamba unatamani na wewe ungelikuwa wifi nini? Yakasema kwamba ving'ang'anizi oye, kwa sababu kwamba anasema kwamba samahanini huyu ndo huyu akaja akasema pia kwamba Esma ni mzuri jamani, kwa sababu kwamba leo anasema kwamba unafiki wa kishamba kabisa huu, sio wewe ulimdhihakigi huyo, eti analarwa hovyo kama kaka yake anavyowalala hovyo watoto wa watu na kuwaacha kwamba na kuwaacha ukaenda mbali zaidi kuwa ndo maana anaachwa achwa hovyo kwamba ni karma. Aise, anasema Mwijaku Zuchu hana kiboko yake, mbona ipo wazi? Khadija Kopa ana mali pia jamani. Zuchu hawezi taka mali za kaka yake, maana anajitafutia sana na ni mpambanaji sana, alafu hana hasara yoyote, ni kiziwanda, sio tegemezi la familia hadi yawe na tamaa za mali za kaka wa watu, kwamba za kaka wa mtu. Anasema tukuelewe una mdoboa kijanja yule kwamba tukuelewe una mdoboa kijanja yule besti yako kaliofeki, maana peke yake ndo alikuwa na uchu wa mali za kaka yake. Anasema kwamba mtu hadi kilingeni alienda, hatulisahau hilo. Yakaja akasema kabisa, anasema kwamba huyu ni mshamba sana. So hapa maana yake huyu hapa anasema labda kama Mwijaku alikuwa anamsodoa Hamisa Mobetto.